Mitihani mikubwa sana katika watu ni mitume, kisha wale waja wema wenye kujifananiza na mitume, kisha mfano wake na mfano wake. Yunus alipata mitihani mingi, ndugu zangu wa Kiislamu. Mnamuona kipenzi cha Allah Mtume Muhammad. Mtizame Mtume, kaolewa mama yake Mtume. Ulama asema laqad asha maha ayyama, waliishi masiku tu, hata mwezi haukufika, akaenda kufanya biashara, kaukata mwezi hakurudi, kafa. Amina binti Wahab ana hamu kuusubiria msafara, unarudi msafara, anauliza aina zauji, yuko wapi mume wangu? Ambia huko Madina tushamzika mume wako, hakuna habari ya mumeo. Wala yatruku lahu shay'an min almal, hakumwachia hata kijiko, hakumwachia. Kijana miaka 18 kamwacha mkewe mjamzito, kafa. Mtume anazaliwa, alivyoishi na miaka mamake miaka 4 ama miaka 6, na mama yake akafa. Akalelewa na babu yake miaka 2 tu, babu yake kafa. Yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka kwa huyu anakuja kwa huyu. Analelewa na ami yake anaitwa Abu Talib, alikuwa maskini kweli kweli. Na Abu Talib miaka ya mbele kabisa, miaka ya mbele, mke wake mpenzi Khadija alikufa kupita siku 2 3, wengine wanasema miezi 2 3, akafa ami yake, mtihani mkubwa. Lakini mtizame Mtume, binti yake Mtume kaoa, kila mtoto anayezaa anakufa. Kamzaa mtoto anaitwa Abdallah, mata saghir, alikufa mchanga. Akamzaa mtoto anaitwa ya Rabbi, kuna Abdallah Qasim, asha sanatain, baada ya miaka 2 tu kafa. Akamzaa mtoto anaitwa nani? Ibrahim, laqad asha 70 yauma, siku 70 tu kafa. Baadaye mabinti zake wamekuwa wakubwa. Zainabu anafanya muhajira kutoka Maka kwenda Madina, anapigwa uta katika mimba na ana mimba. Angalia mitihani Mtume aliyopata. Na kwa sababu ya dini yake, mtoto wa Abu Lahab alikuja kumsema maneno mabaya Mtume. Ambaye nisikilize, sitaki dini yako na binti yako oa mwenyewe na kurudishia. Ushamchukua binti, ushafaidi wadhafa batniha, ushamzalisha, ndio leo hii unanirudishia, huna nidhamu na mimi mkweo, sina haja ya binti yako wala dini yako, sina haja, chukua. Hii yote ni mitihani Mtume kapitia hii. Kapitia hii Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana usiwe na nongwa, asema saadatu fi dunya mashubatan bin naqisat. Furaha katika dunia imechanganywa na mapungufu mengi. Ndio maana innal imani la halawa, mtu akiwa na imani moyoni anapata ladha, kwa sababu imani ina ladha, kwa sababu kila kilichokuwa kizito kwako katika hii dunia unakiona ni chepesi automatical, na kila kinachopita itakuwa tafsiri yako nyingine tofauti na yule ambaye hajui Mungu na mtume nani, inakuwa tafsiri yake nyingine. Mitihani hiyo tena. Mtume mabinti zake muthna kulla, wote walikufa wote, alibakia mmoja Fatima Zahra. Alipoondoka Mtume, binti naye miezi 6 akamfuata babake. Ndio maana inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hii huwal abtar, ukimwita mtu abtar maana ni mtu asiokuwa na kheri, ni mtu ambaye asiokuwa na watoto wa kiume. Kwa hiyo Mtume alikuwa akizomewa ya abtar, ya abtar, ndio ikaja inna a'tainaka al-kauthar. Alikuwa kibezwa Mtume. Sasa Yunus, embu sikilizeni mitihani mikubwa aliyoipata, mitihani mizito aliyoipata. Na hapa nitoe wasia kidogo. Iko hadithi ya Mtume yasema, ajaban li amri almu'min inna umurahu kullahu khair. Mambo ya muumini wa kweli, wallahi mambo yake yote ni supa mazuri. Ajaban sio vituko, yanapendeza. Idha asabatuhu sarra shakar, akipatwa na mambo ya kheri, pesa zimeingia, biashara zimeenda, ile nyumba kamaliza, kaoa mke alomtaka, kamkuta salama, basi wala hakufuru, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa idha asabatuhu dharra, akipitiwa na mitihani, fa inna ma'al usri yusra. Mara nyingine mitihani, mara nyingine maporomoko, Akipatwa na shida, kadaiwa talaka, kafukuzwa kazi, kafedheheshwa, sabara, anafanya subira, fakana khairun lahu, na kwake muumini linakuwa ni la kheri. Wanasema hivyo ulama, Sheikh Omar, mfano ukifiwa na baba yako au na mama yako, ule tunaita msiba. Idha asabatuhum musibatun, yani kitu chochote ambacho nafsi haipendi, hichi ni musiba. Kwa hiyo ukipatwa na matatizo, ule ni msiba, inatakiwa uwe na subira, useme inna lillahi wa inna. Simu yangu imedondokea chooni, inna lillahi, huyu ni msiba. Yule mke wangu tumeachana, inna lillahi wa inna, huu ni musiba na ni msiba mkubwa. Lakini ndani ya ule msiba uliokupata, kama utashindwa kuwa na subira, Imamu Shafii anasema huo kutokuwa na subira ni msiba mkubwa zaidi kuliko ule uliokupata. Subira. Amir al-Mu'minin Umar anasema sisi tuna farasi wawili. Tuna farasi wa kushukuru na wa kusubiri tunapopatwa na mitihani. Subira ni kitu muhimu sana. Mmoja aliulizwa, ma huwa sabru, kwani subira ni nini? Asema sabru ka antakula almirara bighairi taabus, kama vile kula kitu kichungu kama shubiri bila kukunja uso. Pigwa kikombe kidogo dogo cha kahawa cha shubiri, afu pige, afu unacheka, unatabasamu. Waswahili wanasema toa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Yunus, Mwenyezi Mungu alivyoona watu wa Iraq Ninawa ni wakaidi, ni wafedhuli, silaha ni ile ile. Mwenyezi Mungu alikuwa akipeleka dai, akampeleka Yunus. Tunaingia katika historia. Lakini Yunus alipofika pale kwa watu wale, akakuta ni nchi ambayo iko na mfalme, kuna kiongozi. Kwa hiyo yeye ni kiongozi, na Mosul pale pana mfalme wake, kuna president pale. Sasa unakuta mara nyingi viongozi wa kidini na wa kidunia mara nyingine mambo yao hayawi sawa, kwa hiyo hawaelewani, mara nyingine wanapishana pishana. Na ni mara chache sana kwamba Mwenyezi Mungu kumpeleka pahala hapo mtume awe yeye kiongozi awe mfalme na utume, ni mara chache chache, kama Sayyidina nani Suleimani bin Daudi, kana Malikun ibn Malik nabiyu ibn nabii. Yeye kweli alikuwa ni mfalme Suleimani, tena mtoto wa mfalme, nyumba yao ya wafalme. Lakini sambamba na hivyo pia alikuwa ni nabii, mtoto wa nabii. Sasa hapa Yunus yeye hakuwa mfalme wala hakuwa na mamlaka yoyote katika nchi. Yunus yeye alikuwa kiongozi wa kidunia, lakini yeye ni kiongozi wa kiroho. Na kiongozi wa kiroho, ndugu zangu wa Kiislamu, apewe heshima kubwa. Kuna mwanachuoni zamani anaitwa Yahya ibn Aktham. Huyu anaitwa Qadhi al-Qudha. Alikuwa mdogo wa umri, lakini kichwa chake kilikuwa ni mashine kweli kweli. Ulama wasema yuqasaru almar'u baina sagharain hadha al-lisan wal-qalb. Hawadharauliwi watu, lakini watu hupimwa kwa vitu vidogo viwili. Mtu hapimwi kwa umri, kala chumvi nyingi, kwa mvi, kwa urefu, kwa unene. Mtu anapimwa kwa vinyama vidogo viwili tu, ulimi wake na moyo wake. Ulimi una maarifa gani? Kwa sababu mtu akipita mbele akizungumza dakika mbili tu, huyu kasoma huyu, au huyu hamna kitu huyu, huyu anajua. Ule ulimi una hukumu, unaweka watu katika mizani. Na mwingine mara kidogo tu ni mtu mzima, kidogo tu asharopoka, ashatukana maneno mawili, mchafu, hana kheri. Unajua huyu ni mdogo wa watu kweli kweli. Yahya ibn Aktham Qadhi al-Qudha, sema Qadhi al-Qudha ni cheo kikubwa, iko huko kwa Iraq, ikiongozwa na Harun Rashid. Harun Rashid ana mkewe anaitwa Zubeida, ana mke wake anaitwa Zubeida. Siku miongoni mwa siku Yahya ibn Aktham amezungukwa, yeye ni alim, akapiga chafya akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Unajua watu, mwanachuoni yule lazima watu wawashe moto katika nafsi zao, kila mmoja atamani kumwombea dua, yarhamkallah. Sasa ilikuwa chumba hiki na chengine, sasa ile sauti ilikuja kwa mara moja, yarhamkallah. Zubeida na mke wake Harun Rashid na mke wake ndani wakasikia ile Volume ilivyopanda, voice kubwa. Akamwambia mke wake Zubeida, kuna nini huko? Mkachungulie. Alipokuja kuchungulia akamkuta Yahya ibn Aktham qadhi al-qudha amezungukwa na watu. Kapiga chafya ndo. Unajua mambo ya wanawake, akarudi mnyonge, sema sijui atachukuliwe hatua. Mume wangu wewe ni president. Harun Rashid alikuwa robo tatu ya dunia. Hata akiliona wingu likipita pahala asema ayatu hasahab, wewe wingu tembea, hata uende inshallah kheri ukadondoshe mvua yako Ulaya, basi yale mazao yataletwa hapa kwangu. Alikuwa na milki kubwa. Sasa kwa nini apige chafya wamtukuze namna hii? Si wangekutukuza wewe mwanachuoni tu, na wewe ni rais unaongoza majeshi. Mkewe anasema hivyo. Harun Rashid katika system ya urais wake alifaulu kwa sababu alizungukwa na wanachuoni, yani washauri wake kahulan kana au shubana, vijana kwa wazee, alisogeza ulama, alifanikiwa sana, ndo walikuwa washauri wake. Akamwambia Zubeida, hayo maneno usiseme. Kweli mimi ni kiongozi, naongoza sehemu kubwa, lakini mimi na huyo jamaa Yahya ibn Aktham, yeye ni kiongozi kuliko mimi. So mimi naongoza miili ya watu pengine kwa ubabe, lakini yeye anaongoza nyoyo za watu. Man arafa Allah, zimtambue zimpende Mwenyezi Mungu, basi huyo kazi yake ni kubwa. Nabna ulbuyut, sisi tunajenga majumba maghorofa, hao wanajenga wenzetu nyoyo, kazi yao ni kubwa. Ulama, akrimi ulama, aheshimiwa, usiseme chochote. Na hawa mambo yakituharibikia sisi viongozi tunakimbilia wao. Na hata ushahidi siku hizo alirudi Harun Rashid safari.